Let me say this. Sisi tuko katika ODM. ODM yuko ndani ya Azimio. Sasa kwanza, a strong ODM means a strong Azimio. Ndio sababu sisi tunaimarisha chama chetu cha OD. And ODM is a democratic party. We are recruiting members now. We started in November, December, January, February, up to March. When we reach March, we are going to do elections. Tutafanya uchaguzi mwezi wa March. Tutaanza katika kituo cha chini ile ya polling station. Wanachama watajumuika pale na kuchagua viongozi, delegates. Kutoka pale wataenda madelegate katika ward. Watachagua sasa ward officials. Kutoka ward wataenda kwa branch ambayo ni sub county constituency. Mombasa hapa ni sita. Watachagua officials ya branch. Kutoka pale watakuja sasa Mombasa kuchagua officials ya county. Sasa wale wa county na wale wa constituency ndio wataenda kwa National Delegates Convention. Na pale watachagua viongozi wote wa kitaifa, hata party leader atachaguliwa mpya. Wakichagua baba sawa sawa, wasipochagua yeye ni sawa. Democracy. Kwa hivyo mtu asiseme ya kwamba Baba is an automatic candidate for presidency. Hassan Joho is a deputy party leader of ODM. Oparanya is deputy party leader of ODM. Wako entitled ya kwenda kuwania kiti ya party leader ya ODM. Isitoshe, hata candidate ya ODM ya presidential is on the table. Tukikubaliana ati baba aendelee sawa sawa. Wakiona baba anachoka sasa, akae kando, mwingine jaribu, sawa sawa. Sio demokrasia? Mama Ida kama anasema baba sasa amechoka, hawezi kuendelea mbele sasa. Kwa hivyo sisi tuko sawa sawa, tutafanya pamoja vizuri kabisa. Kama ni Hassan Joho ndiye amekuwa nominated, nitamuunga mkono. Juzi nilimwambia Kalonzo, mimi naweza kuunga wewe mkono. Kama wewe ndio watu wamesema wewe unatosha, mimi nitaunga wewe mkono. Wakisema baba aendelee, si baba ataendelea? Si baba ataendelea? Hiyo ndio demokrasia. Tusiseme ya kwamba this position is reserved for Raila. Hapana. Raila is not indispensable. Mimi naweza kufanya kazi nyingine. Si naweza kufanya kazi nyingine? Naweza kufanya kazi nyingine tu. Kuna ubaya gani? Hakuna ubaya. Hakuna ubaya bwana. Tunataka kujenga chama ambaye ina nguvu, ambaye watu wake yote wanafurahi, wakitoka wanatoka, manake they convinced this is a winning ticket. Hiyo ndio chama chetu ya ODM. Ndio kama mimi nataka, that's what I want to bequeath to the future generation of our country. A democratic system that is working, strong institutions that are working, not things which are personalized. Raila akitoka namna hii, ODM imekwisha. Hapana. ODM itakuwa manake Joho atakuweko, Oparanya atakuweko, watu wengine watakuweko, wote watakuwa hapo. Abdulswamad atakuweko, Machele atakuweko. So, tunaelewana vizuri? Baba endelea, siendelee? Endelea, siendelee? Wakiwa mnasema baba endelee, nione mkono. Ngapi wanasema Joho aendelee? Asanteni sana, Mungu awabariki.